Sasa tutasoma kuhusu kuzidisha vipeuo vya pili. Tuseme kwa swali ya kwanza kuna 8 kwa kipeuo cha pili 12. Tutaandika aje? 8 zidisha 12 itakuwa ni 96. Wacha tuweke kwa muundo rahisi kabisa. Hii itakuwa ni 16, alafu 6 itakuwa ni 4, alafu 6 kwa kipeuo cha pili. Swali ya pili kuna hasi 3 2 zidisha hasi 3 na 10 kwa kipeuo cha pili. Hii utazidisha iwe nini? Utazidisha hii na hii iwe 9, alafu uandike 2 zidisha 10 iwe 9 20 kwa kipeuo cha pili. Aya, alafu utaandika 9 4 5. Itakuwa ni 9 zidisha 2 5. Itakuwa ni 18 5 kwa kipeuo cha pili. 3 8x kwa na 5 8x kwa na 5 kwa kipeuo cha 5. 8x kwa kipeuo cha 5 zidisha 3x kwa kipeuo cha pili. Kipeo, kipeuo. Aya, hapa nitazidisha hii yote, nitaandika 8x kwa kipeo cha 5 zidisha 3x itakuwa ni 24x kwa kipeo cha 6 yote. Alafu nitaandika 4 6 alafu x kwa kipeo cha 6 kwa kipeo cha pili itakuwa ni 2 6 alafu x kwa kipeo cha 3. Au ni 2 x kwa kipeo cha 3 6. Inaandikwaje? Nimesahau, lakini jibu iko sahihi. Lengo ni kujua kusuluhisha. Hiyo ndo lengo. 4 21 kwa kipeo cha pili itakuwa ni nini? Kutakuwa na, nitaandika hii hivi, nitaandika hii alafu hii. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hivyo, alafu 42. Hapa kuna nazaandika kuna 3, hapana, 2 zidisha 2 ni 4, 3 zidisha 3 9, 4 zidisha 4 16, 5 zidisha 5 25. Kuna mmoja hizi unaweza gawa hapa. Kama hakuna, hii unaiacha ikiwa hivyo, unaacha ikiwa jibu. Utapatiana jibu hivyo. Kwa hivyo hii ni itabaki hivyo. 5 hasi 7 y kwa kipeo cha pili, 6 y kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni, nitarudia hii hasi alafu niseme 7 y kwa kipeo cha pili, 6 y kwa kipeo cha pili, hii yote. Alafu itakuwa ni hasi alafu 42 alafu y kwa kipeo cha 4. Itakuwa ni hasi 42 y kwa kipeo cha pili. Ndio jibu. Hapa tunazidisha, tunaambiwa zidisha kwa kutumia tabia ya ugawi au kanenimo.
Swali ya kwanza 8 itakuwa ni 8 zidisha hii alafu 8 zidisha hii. Itakuwa ni 8 zidisha hasi 5 ni hasi 40. Alafu 8 zidisha hii itakuwa ni. Kwa hivyo jibu ni zaidi hapo huwezi weka kwa muundo rahisi zaidi hapo. Swali ya pili. 3 toa 6, 6 kwa kipeo cha pili, 2 toa 6 kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni nini? Tumia kanenimo. Kwanza itakuwa ni 6. Nje ni hii na hii. Toa 3 6. Ndani ni toa 2 6 kwa kipeo cha pili. Alafu mwisho hii zidisha hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni 6. Kwa sababu hii ni kama inakaaje? Hii ni kama 6 1 juu ya 2. 6 1 juu ya 2. 1 juu ya 2 ongeza 1 juu ya 2 ni 1. Lakini hatujasoma kuhusu hiyo kwa sasa. Lakini kila wakati ukizidisha hizi zikiwa hivi itakuwa ni 6. Kwa hivyo ongeza 6. Sasa hapa na sasa hapa. Kumbuka ilikuwa hasi, ilikuwa hasi. Kwa hivyo alama ya kuongeza. 6 toa 6. Kwa hivyo hapa kuna hasi 3 toa 2. Kwa hivyo hasi 5 na 6 kwa kipeo cha pili. Tuendelee. 3 kuna 4 ongeza 7x. Kuna 8 ongeza x kwa kipeo cha pili. Tutatumia kanenimo. Haya, kwanza 4 zidisha 8 32. Nje 4 zidisha hii ni 4 x kwa kipeo cha pili. Kwa kipeo cha pili. Ndani ongeza 56 x. Na mwisho ongeza 7 x. X zidisha x ni x. Haya, hapa itakuwa ni 32 ongeza 60 x kwa kipeuo cha pili, kwa kipeuo cha pili ongeza 7x. Hii ndio jibu. Swali ya 4, 11 toa 4 3 2 toa 4 3. Kwanza ni 22. Nje ni hasi 44 3. Ndani 2 zidisha 4 8 3. Mwisho ni ongeza 16 zidisha hizi mbili alafu zidisha hiyo 3. Ni 4 3 zidisha 4 3. Itakuwa ni hii zidisha hii kwanza ni 16. Alafu hizi mbili ni 3 48. Taandika 22 toa 44 3 kwa kipeuo cha pili toa 8 3 kwa kipeuo cha pili ongeza 48. Hii ongeza hii ni 70. 70 alafu toa 52 3 kwa kipeuo cha pili. Ni hivyo. Hii imeishia hapo. Tuendelee. Swali ya 5, 10 toa 2 kwa kipeo, toa 2 5 kwa kipeuo cha pili, 10 ongeza 2 na 5 kwa kipeuo cha pili. Kanenimo. Kwanza ni hii zidisha hii ni 100. Nje hizi mbili itakuwa ni ongeza 20 5. Ndani toa 20 5. Mwisho ni e zidisha e. Itakuwa ni toa 4 5. Hizi mbili ukizidisha zitakupa 4. Hizi mbili ukizidisha zitakupa 5. Kwa sababu ziko kwa kipeua cha pili. Kwa hivyo itakuwa ni 100 toa 4 5. Ndio, itakuwa ni hivi. Kwa hivyo itakuwa ni 100 toa 20. Itakuwa ni 80. Hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.